Mungu li hai, asante kwa sababu ya nguvu zako na neema yako iliyo kuu. Asante kwa sababu ya jioni nzuri. Asante kwa sababu ya upako wako ambao umetufunika mahali hapa, e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa kwa sababu ya kila ambacho umekikusudia. Tunaanza siku ya leo, na asante kwa ajili ya siku ya kesho na kesho kutwa pia. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemleta mahali hapa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko pamoja nasi. Tunalihimidi jina la Yesu na kulitukuza milele. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Safari tuna masomo tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti kidogo. Na jioni ya leo Mungu amenipa very interesting subject ambayo inasema maamuzi ya kuoa au kuolewa. Maamuzi ya kuoa au kuolewa yanavyojenga au kubomoa maisha yako ya baadaye. Maamuzi ya kuoa au kuolewa yanavyojenga au kubomoa maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hapa ndani kuna waliooa lakini wengine hawajaoa. Ninajua kuna walioolewa na wengine bado hawajaolewa. Kila mtu ana package yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni somo ambalo nisingesema kwamba nataka kulifundisha straightforward kiualimu, lakini ninataka kuzungumza na moyo wako kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atakupa kutafakari na kuona ni eneo gani ambalo unahitaji kulifuatilia kwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wengi sana wanajua impact ya maamuzi wanayofanya kwa ajili ya kuoa au kuolewa juu ya maisha yao ya baadaye. Kati ya maamuzi ambayo unahitaji kuwa very careful, hasa kwa wale sasa ambao bado hawajaoa au kuolewa, kuwa very careful ni kufanya decision ya kutaka kuoa au kuolewa. Mtu asikuwekee pressure. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko under pressure, ujue kuna kitu hakijakaa sawa. Na kwa wale ambao tayari wako kwenye ndoa alafu wali mess up kwenye decision, bado kuna msaada pale msalabani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mifano ya kibiblia ninachosema juu ya, iko mifano mingi lakini nitakupa kama mitano. Kitabu cha Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, wa 25 mpaka 29, alafu tutasoma wa 33. Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka 29 alafu na 33 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ule mstari wa 33 anasema hivi, siri hiyo, anasema hivi, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hii mistari ili uone ya kwamba uamuzi wa kuoa au kuolewa unagusa roho ya mtu, nafsi yake na mwili wake. Hapa anasema mume mpende mke kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Hiyo ni kiroho. Tunaenda sawa sawa. Alafu anasema wapende wake zenu kama miili yenu. Hiyo ni kwenye mwili. Sawa? Alafu anasema mpende mke kama nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo inamaanisha ukishaingia kwenye ndoa au unapotaka kufanya maamuzi, ujue maeneo yako yote hayo matatu yataguswa. Tunaenda sawa sawa? Na yakiguswa, maana yake yanaguswa kwa maisha yako yote. You will never be the same again. Tunaenda sawa sawa? Okay. Angalia mfano mwingine wa pili, jinsi ambavyo ndoa inagusa maisha ya mhusika na wazazi wake. Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Alafu kitabu cha Zaburi 45 mstari wa 10 na wa 11. Zaburi 45 mstari wa 10 na 11 anasema, sikia e binti, utazame utege sikio lako, wasahau watu wako wa nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Umeona hayo maneno magumu haya, ha? The moment unaamua kwamba unataka kuoa au kuolewa, uhusiano wako na wazazi wako una change completely. Na kama unataka kuwa na uhusiano mzuri kwenye ndoa, huwezi uka maintain the same status ya uhusiano wako na wazazi wako. Kwa hiyo, kwa wale watoto wa mama, watoto wa baba, it's very serious kweli. Na ndio maana hata wazazi wasipojifunza kuwalilizi watoto wao, mahusiano yanakuwa ngumu sana kwenye ndoa. Kwa sababu lazima baba amlilize msichana, kwa sababu kiscripture watoto wa kike wako karibu na baba, watoto wa kiume wako karibu na mama. Hiyo ni kibiblia kabisa. Kwa hiyo wakati mtoto wa kiume anaoa, lazima awe released na mamake, la sivyo mama mkwe na binti aliyeolewa mahusiano yanakuwa magumu sana. Mtoto wa kike anapoolewa, lazima yule kijana anayemuoa astrike urafiki na baba mkwe, ili baba mkwe amlilizi msichana. Asipomlilizi itakuwa ngumu sana. Ndio maana watoto wa kike hawana shida sana na opinion ya mama juu ya boyfriend kabisa. Ni sawasawa na vijana, hawana problem na opinion ya baba juu ya girlfriend. Watoto wa kiume wanataka kujua comment ya mama. Watoto wa kike wanataka kujua baba anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Unapoenda kuoa kama ni mtoto wa kiume, inamaanisha lazima uachane kwanza. Sasa ile kuachana it's not physical. Kwa sababu physically unaachana nao, unaweza ukaenda ukakaa nyumbani kwako, eh? Lakini ile ni kitu ambacho cha kwenye nafsi, cha rohoni. Kuna associations ambazo zinakuwepo, priorities zinazokuwepo, zina change completely. Na kwa wadada imewafikisha mahali pagumu zaidi kufuatana na Zaburi ya 45. Maana anazungumza kwenye Zaburi ya 45 neno gumu kidogo ambalo wale walioko kwenye ndoa ndio wanaweza wakaelewa. Maana anasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako wa nyumba ya baba yako. Sasa haina maana kwamba usishirikiana nao. Maana yake ni kwamba change your priorities. Usiwatangulize tena kama ulivyokuwa unawatanguliza zamani. Why? Anasema hivi, naye mfalme atautamani uzuri wako. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa alafu mume wako asipotamani uzuri wako, check reason. Reason moja wapo maana yake ni kwamba ume maintain uhusiano kule nyumbani ambao is not healthy. Na si watu wengi sana wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe tena mfano mwingine. Ninajaribu kukuonyesha tu kidogo jinsi ambavyo maamuzi unayofanya juu ya kuoa kuolewa yanaweza yakajenga au yakabomoa future yako kabisa. Mfano wa tatu, Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili anasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu, siku ile walipoumbwa. Anasema hivi, akawaita jina lao Adam. Kwa hiyo jina la Adam si la mwanamume. Sawa? Akawaita jina lao Adam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adam sio jina la kiume. Ila wanaume wameconfiscate, wanasema ni la kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni kitu cha ajabu sana. Kitu kimojawapo inachofanya, inaua identity ya kwako kabisa. Ndio maana saa ingine it's very hard to find yourself in the marriage. Jitafute uone kama utajipata. Sasa hii haina maana ya kwamba ile hali ya vision na maisha ya kwako haitakuwepo, lakini kwa ajili ya kitu Mungu alichokikusudia katika maisha ya watu anapowakutanisha kwa ajili ya kukaa kwenye ndoa, kati ya kitu kimojawapo ambacho Mungu anafanya ni kuhakikisha hawa watu wanaweza kuwa identified as one person, akawaita jina lao. Tunaenda sawa sawa? Na ndio maana it's very very difficult kwa mtu ambaye anaingia kwenye ndoa alafu anataka kujimaintain yeye, awe yeye. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa wale ambao walioko kwenye ndoa wanaelewa kitu tunasema. Kwa nyinyi ambao hamjaingia kwenye ndoa, then you have to be very careful. Kama unataka ku maintain your own identity, usiolewe. It is true. Kama ni wa kiume unataka ku maintain your own identity, usioe. Biblia inasema mnaambatana, mnakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina vitu vigumu sana hapo ndani, kwa sababu huwezi kufanya decisions peke yako. Decisions zote unazozifanya zina impact kwa mwenzako. Kwa hiyo kila kitu lazima ufikiri kwamba hiki nikikiamua kinakaje, hiki nikikiamua kinakaje, hiki nikifanya kinakaje. Kwa sababu ndani yako umebeba na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mistari mingine, mfano wa 4, Mithali 31. Mithali 31, ule mstari wa 10 na wa 23. Mithali 31 mstari ule wa 10 na wa 10 na wa 23. Anasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 23 unasema, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mithali 18 mstari wa 22. Mithali 18:22 inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Nilitaka uone ya kwamba kuoa kunaongeza au kuolewa kunaongeza status yako. Inakupa kibali. Sasa angalia, ukioa vibaya unapoteza kibali kabisa. Ukikorofisha tu kuoa, hata status yako inapotea. Unaweza ukaheshimika nyumbani vizuri sana mpaka siku unapoamua kuoa au kuolewa. Unaweza ukadharauliwa nyumbani, lakini utakayempata akakupa heshima kabisa. Kwa sababu unamchukua mtu anajengea status fulani kwenye familia na kwenye jumuiya. Mwingine unamchukua anakuwa liability kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana. Sasa si watu wengi sana huwa wana check hivi vitu. Wanakuja kurealize when it is too late. Ukiangalia pia Mwanzo 3:15 ni mfano huo wa 5, alafu tutaendelea na mambo mengine. Mwanzo 3:15. Ndoa inaweza kukuingiza kwenye ugomvi wa kiroho usiojua. Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15 inasema kitu kigumu sana. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utaponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sawa sawa. Kwa hiyo kila mwanaume anayeoa anaoa na hiyo vita. Tunaenda sawa? The moment unaoa, jiandae kwa hii vita. Kwa sababu Mungu ameweka uadui kati ya shetani na mwanamke. Sasa wewe unapooa, umeoa na ugomvi. Kwa hiyo ugomvi mwingine sio kati ya mwanaume na mwanamke, ni kati ya shetani na mwanamke, ila umeingizwa huko ndani na hukujiandaa. Serious kabisa. Na watu wengi sana hawajajua impact yake. Kwa sababu wewe unaoa tu unafikiri umechukua tu yeye peke yake. No? Angalia kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 17. Kutoka 17 mstari wa 16 anasema hivi: Bwana ameapa. Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Ole wako ukaoe kwa Amaleki au ukaolewe na Amaleki. You are in deep trouble. Kwa sababu Mungu ameapa ya kwamba atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi, alafu nao unaenda kuolewa hapo hapo au unaenda kuoa hapo hapo. Umeingia straight kwenye vita na Mungu. Ndio maana inapofika tutakapokuwa tunazungumza kidogo juu ya mambo gani yanaweza kukuguide katika kufanya maamuzi, kuna vitu vya namna hii Mungu atakutipu mapema. Atakutipu mapema ili uhesabu gharama. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kutoka sura 20. Kutoka 20 ule mstari wa 5. Anasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kwa hiyo unaweza ukaoa au ukaolewa kwenye familia ambayo iko chini ya hii adhabu. Kwa hiyo unapoingia kwenye hiyo familia unabeba na hii adhabu. Na si watu wengi sana wanakuwa prepared. Na impact yake si rahisi sana ukaiona, ni mpaka unapoingia ndani ya ndoa. Ukikaa huko ndani sasa ndio unaanza kuona. Kwa sababu mara nyingi sana kabla ya kuingia kwenye ndoa watu wengi sana wanakuwa blinded na hawaelewi ni kwa nini. Labda tutaona huko pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa hiyo angalau mifano michache. Ukienda kwenye Biblia utakuta mifano mingi sana ambayo inakuonyesha ni kwa namna gani swala la kuoa au kuolewa ni decision ambayo huitaki kufanyia mchezo. Na hata kama ukiingia kwenye ndoa tayari, usije ukafikiri sasa umeshamaliza homework yako ukaweka miguu juu, kwa sababu ni decision ambayo itakufuatilia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Biblia kuna mambo ya msingi ambayo yamewekwa ya kumsaidia mtu kufikia decision ambayo ni proper kibiblia. Kwamba kama ni msichana aolewe na nani, kama ni kijana amuoe nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niseme sentence moja itakusaidia. Mume na mke huwa hawatafutani, bali wanakutanishwa. Kwa hiyo it is a mistake kusearch, kwa sababu hakuna engine search ya ndoa. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuonyeshe scriptures labda utaelewa kitu. Angalia kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 mstari wa 6 na wa 9. Marko 10 mstari wa 6 na wa 9. Anasema hivi ule mstari wa 6. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Mstari wa 9. Basi alichokiunganisha Mungu. Unajua alichokiunganisha manake? Alichokiconnect. Kwa hiyo Mungu ndiye anawaconnect. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Mwanzo sura ya 2. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 18 na wa 19 na wa 22.
Mwanzo 2:18 na 22. Ile 18 inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa angalia mstari wa 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Kwa hiyo Adam hakumtafuta mwenzake, wala mwenzake hakumtafuta mwenzake. Hakuna aliyemtafuta mwenzake. Tunaenda sasa, walikutanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wengi hiki ni kitu kipya, kwa sababu wanahangaika usiku na mchana. Ya kabisa, unaweza ukaposti hata jina lako kwenye singles club kabisa. Siku hizi kuna ndoa za kwenye internet. Ya, ni nyingi sana. Nasema kama una interest zaidi, click here. Na watu wa Mungu wamechukuliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajikuta na sisi kama Wakristo tunaanza kutafuta. Badala ya kumtafuta Mungu, tunatafuta partners. Na inatuweka mahali pagumu sana. Kwa sababu Biblia iko straight. Mume na mke hawatafutani, wanakutanishwa. Sasa unapotafuta, hebu niambie, dunia hii kama ni kijana, kuna wadada wangapi hawajaolewa? Okay. Unawajua wangapi kwa ndani? Hakuna. Hakuna utakayemjua kwa ndani. It's only God. Hakuna. Ni Mungu peke yake. Msichana, haijalishi kijana anakuambia anakupenda halali, kama halali mtafutie vidonge. Anakudanganya tu. Inawezekana tu credit zinamsumbua huko. Huwezi kumjua huku ndani. No, it's only God. Kwa hiyo usijaribu kuingia kwenye ndoa thinking unamjua mwenzio. Hakuna hicho kitu. Waulize walioko kwenye ndoa watakusimulia. Unapoingia ndani ndio unajua ulikuwa hujui. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 mstari ule wa 18 anasema bali wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anakukutanisha, anakukutanisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa niseme sentence nyingine muhimu sana itakusaidia hapa, kwamba mume au mke is a position and a responsibility. Tunaenda sasa kuwa mume au kuwa mke Ni nafasi na ni wajibu. Tunaenda pamoja? Sasa kitabu kile cha Matendo sura ya 20, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Nilitaka uone lile neno ambalo Roho Mtakatifu amewaweka, amewaposition. Tunaenda sawa sawa? Uko upako wa kumfanya mwanamume awe mume, na uko upako wa kumfanya mwanamke awe mke. Kuna wanaume wengi sana wameoa lakini hana anointing ya kuwa mume, na kuna wanawake wengi sana wameolewa hana anointing ya kuwa mke. Ni mwanamke lakini anapwaya kuwa mke, ni mwanaume lakini anapwaya, na kwa sababu hana hiyo anointing hajui wajibu wake. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu watu wengi sana wanafikiri ile tu kwamba mchungaji amedeclare kwamba huyu ni mume na mke, it is enough. No, it is not. Ni sawa sawa na mtu kusema na declare kwamba wewe ni mchungaji. Anaweza akadeclare kuanzia asubuhi mpaka jioni. If you don't have that anointing, huwezi kukaa kwenye hiyo position. Uking'ang'ana kukaa kwenye hiyo position utapwaya. Watu watajua kabisa huyu ana title ya kuwa mchungaji, lakini hawezi kuwa responsible kama mchungaji. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi sana hawajajua ya kwamba positions za kwanza ambazo Mungu aliziweka kwa mwanadamu sio kuwa mhubiri. Aliwafanya mume na mke. Hizo ndio positions za kwanza alizoziweka katikati ya watu. Tunaenda sawa sawa? Na usipofahamu hili linaweza likakusumbua sana, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuweka, anakuposition. Bwana Yesu asifiwe. Kazi mojawapo ya siku ile ya harusi ni kuwa anointed. Tunaenda sawa sawa? Kama unafunga ndoa properly, timing ya Mungu, na ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemkusudia kwa ajili ya kuwaunganisha pamoja, kwa sababu hafanyi kazi ile yeye mwenyewe, ni Mungu amemsimamisha pale afanye kazi kwa niaba yake. Kwa hiyo anafanya under the anointing. Sasa ile anointing inayokuwa juu yake anapowaombea inawaposition. Hiyo ndio inayokuchange kutoka split second ile, hapa ulikuwa tu mwanaume wa kawaida, lakini immediately anapodeclare ya kwamba sasa umekuwa mume, inamaanisha katika ulimwengu wa roho something has happened. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hiyo ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kama usipofahamu ya kwamba kuna anointing ya kukusaidia ukae kwenye hiyo nafasi, hutajua hata namna ya kukaa nalo kwenye maombi, kumuuliza Mungu kwamba nina move namna gani kwenye hii anointing, nina kuwa sensitive kiasi gani kwa ajili ya kuitunza. Ikipotea najuaje ya kwamba imepotea? Kwa sababu inaweza ikapotea ukabaki tu na jina, lakini imedisappear. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa ukishakuwa mume na mke, hapo juu kuna anointing inayokuja nyingine ya kuwa mzazi. Tunaenda sawa? Mungu hawezi kukupa anointing ya kuwa mzazi kabla hujaingia kwenye ndoa. Ni forgery. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Unaposema Mungu naomba unisaidie kulea mtoto, umempata wapi? Kwa hiyo utakuwa una operate kwenye kitu tunaita permissive will, sio perfect will. Tunaenda sawa? Sasa watu wengi sana hawajaelewa Mungu anapokupa anointing ya kuwa mzazi, anajua na timing yake. Tunaenda pamoja? Sasa kama atakuwa na ruhusu tu kwamba mwanadamu na mtoto anaweza kagawa tu upako wa kulea watoto akagawa tu, sasa ndoa ya nini? Sasa ndoa ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona nikueleze hiyo ni muhimu sana, kwa sababu hiyo anointing ni muhimu sana kwa kukusaidia kubeba majukumu. Si tu kukueleza majukumu yaliyoko, lakini kubeba majukumu ya kwenye ndoa. Huwezi kuyabeba kwa akili yako. No. Na ndio maana anointing ikipungua, masuala ya ndoa yanakuwa mazito. Unaweza ukayatua mahali usiyarudie. Serious kabisa, unatua unasema tutaonana mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe vitu vichache ambavyo vinaweza vikakusaidia kufanya the right decision. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hukufanya the right decision, ujue maeneo ya kuyaombea na kwenda mbele za Mungu kwa toba, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajuaje kwamba huyu ndiye Mungu kanipangia? How do you know? Lakini scripture ukistudy vizuri, unaweza ukaona vitu vichache. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, kwa kutumia neno la Mungu kupunguza upana wa eneo la kuchagua. Kutumia neno la Mungu kupunguza upana. Kiswahili cha kisasa wanatumia wigo wa kuchagua. Sasa ninaposema eneo la kuchagua, wale ambao wamesomea mambo ya research mtaelewa zaidi kuliko labda mtu mwingine, kwa sababu unataka kufanya research. Okay, lazima u narrow down area. Tunaenda sawa sawa. Sasa kuna vigezo au kuna vitu vitakavyokusaidia kuchagua area ya kufanyia research. Sasa Biblia imetupa neno la kutusaidia ku narrow down kwamba badala ya kuhangaika kuna wanaume milioni 5 wote hawajaoa na wewe unataka kuolewa, utapata wapi time ya kumscrutinize mmoja baada ya mwingine? Milioni 5 hiyo inatosha kukuzeesha wakati bado unaendelea tu. Kwa hiyo kitu Mungu anachofanya, anakupa nafasi ya kuingia kwenye scripture ili kukupunguzia hiyo homework. Tunaenda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuonyeshe mfano. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu ya Torati 7 sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitaanza ule wa pili, anasema, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwalie mwanao Mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. So it is so simple. Mtu wa imani nyingine yuko out. No compromise. Tunaenda sawa? Sasa Waswahili wanasema kipenda roho. Lakini ukienda kwenye scripture, scripture iko very strict. Kwa sababu ni rahisi sana kusema ataokoka mbele ya safari. Wacha aokoke kwanza. Wacha aokoke kwanza. This is very serious. Mtu na hapa si kwa sababu tu ana imani tofauti. Concern ya Mungu hapa ni kwamba huyo mtu utakayemchukua ataua hali yako ya kiroho. Atakubadilisha ili ufuate miungu mingine. Na Mungu hana swala tu la ule wivu tu wa kikawaida. Ana wivu ule wa purpose yake. Kwamba the moment mtu ana disturb configuration ya faith ndani yako, ana disturb future yako na purpose ya Mungu aliyoikusudia. Kwa hiyo huwezi ukasave purpose ya Mungu wakati huku ndani kumevurugwa. Huwezi kufika ile potential. Kwa hiyo Mungu anapokuzuia usioane na mtu wa imani nyingine ni kwa sababu anajaribu kuprotect potential ambayo alikuwekea ili sije ikawa disturbed. Ndio maana watu wote ambao wanaoana wana imani tofauti lazima wote wakubaliane kupoa kiroho. Hao wa upande huu naye apoe kiroho, na huyu wa huku naye apoe kiroho. Wanakuwa neutral. Tunaenda sawa? The moment mmoja anaamua kuamka kiroho, ana create crisis kubwa sana. Hiyo ndoa inaweza vunjika. Au mmoja aamue kuhamia kwa mwenzake. Na ni kitu kibaya sana. Sasa ukizungumza na vijana wengi sana hawakuelewi. Nilikuwa nafundisha mahali from a different angle. Alafu kijana wangu wa kiume akaniambia, kwa hiyo daddy, kwa hiyo inamaanisha msichana wa dini nyingine haruhusiwi kabisa. Nikamwambia don't even think about it. Nikamwambia sio swala la mimi kukukatalia. Ni swala la principles zilizoko kwenye Biblia kukuprotect. Sio kwamba Mungu anakunyang'anya au kukunyima kitu fulani. Ana protect your future. Ana protect your potential. Sasa wewe ukifikiria tu swala la kusema no, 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 nimeshakuwa mdada mkubwa sana, nimeshakuwa mkaka mkubwa sana, wacha tu ni grab yoyote aliyetokea kwenye kona. Na your future is more important than your husband. Kabisa. Nani anataka kuolewa alafu future yake inaenda down the drain? Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, ngoja nikuonyeshe mstari mwingine. Ukienda kwenye Biblia ukisearch utapata. Kwa mfano, Marko 10 mstari wa 10, mstari wa 11 na wa 12. Marko 10 mstari wa 11 na 12 akasema, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Sasa unaona si mambo mepesi sana. Ndio maana kijana akisema nakupenda, nataka kukuoa, mwambie nataka kufanya background check.
Kabisa. Lazima ufanye background check. Usimwambie nipe background information. Kuna zingine atazidelete. Fanya mwenyewe. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kugundua ameshafika kanisani, kumbe yeye ni mke wa tatu. It is true. Kabisa. Unajikuta huko mke wa pili, wa tatu. Anasema lakini nilikuwa nimemwamini sana, alisema hana mtu kabisa. Inategemea yeye alikuwa anawaza nini kukupata. Kwa sababu anaweza akatafuta kila mbinu kukupata. Haijalishi anasema Bwana asifiwe. Anakuambia, mimi sina mtu kabisa. Sina mtu kabisa. Kwa kweli wewe ndio wa kwanza kabisa. Wewe ndio wa kwanza. Kumbe ni mke wa pili, wa tatu. Ukiingia hapo umeingia pagumu. Uliza huyo msichana aliolewa akaachika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa lugha ya Kimarekani hili ni swala gumu kidogo. Kabisa, ni swala gumu kidogo. Nilikaribishwa na bishop mmoja wakati yule ninazunguka huku Marekani. Nilipoanza huduma Marekani na Canada, nilikuwa si wahudumii wa Tanzania. Nikikutana na Watanzania nile kuwasalimia tu. Lakini nilikuwa naenda kwenye makanisa ya wazungu na Wamarekani weusi. Kwa nilikuwa naenda kuchapa injili huko. Sasa nikakaribishwa na bishop mmoja huko chini huko mnaita San Jose. Nimefika pale wakataka kunifanya niwe bishop. Nikakataa. Lakini aliponikaribisha nyumbani kwake, nikamtizama umri wake na umri wa mke wake. Haviendi kabisa. Huyu baba mtu mzima na huyu bado ni msichana. Alafu wakati anamuintroduce akasema, this is my third wife. Praise the Lord. Nikamtazama hivi. Siwezi kusema amina. Nilimwambia ukija Afrika ukaanza introduction namna hiyo, watu wamefunga na masikio. Hawatasikia tena. Na yeye anaona ni sifa kwamba huyo ni mke wa tatu. Sasa sijajua kama sasa labda ana wanne au watano. I don't know. Kwa sababu kama amefikisha watatu, wanne si ni hapa karibu tu. Kwa ninaelewa hii language ni ngumu sana kwenye contemporary America. Lakini Biblia haina cha Marekani wala Tanzania wala Kenya. Biblia ni Biblia for mankind. Unataka kwenda na discipline ya Mungu, you have to follow the scripture. Hiyo ndio blueprint ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uamuzi wa kwako. Mimi ninachojaribu kukuonyesha ni scripture inasema nini, kwamba scripture zimekuwekea mipaka. Kwa sababu watu wengi sana wanauliza, sasa nitajuaje? No, no, no. Start with the scripture. Scripture ime narrow down area yako ya kusearch. Maana kama ni mume wa mtu achana naye, ni mke wa mtu achana naye, kaa mbali. Kwani huku wameisha. Vijana ambao hawajaoa kwani wameisha? Si wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngoja nikuonyeshe scripture nyingine. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunaenda sawa? Kwa hiyo huolewi tu. Tunaenda sawa? Kwa sababu kama Mungu anamfanyia mwanaume mtu wa kufanana naye, Kwa hiyo kuna matching pale. Tunaenda sawa? Yaani si kitu tu ambacho unasema kwa sababu huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume then unawakutanisha. No, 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 no. Biblia inasema nakupa wa kufanana. Kwa hiyo inamaanisha kuna vitu ambavyo Mungu anaangalia. Sasa viko vingi, lakini kutajia viwili. Cha kwanza ni vision. Ndoa ni wito. Tunaenda sawa sawa? Ndoa ni wito. Ni vision. Ndio maana hamwezi kwenda pamoja isipokuwa mmepatana. Na kinachowapatanisha ni common purpose, common destiny ambayo Mungu anaiweka ndani yenu. Kinachowafanya mna attract each other na ile power ya Holy Spirit, kwa sababu ndani yenu kuna ile vision Mungu aliyowapa, ile passion ambayo iko ndani, kuna kitu kinachowafananisha. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana ni hatari sana kuingia kwenye ndoa alafu mnatafuta namna ya kufit into each other. Inabidi lazima mfanye ile ya Bongoland. Si mnajua Bongoland? Bongoland ni kule Tanzania kunaitwa Bongoland. Sasa Bongoland maana yake ni kwamba kama spare hamna original, tunachonga. Kwa hiyo kuliko kuingia gharama ya kutafuta original spare part kutoka Japan, unatafuta Dar es Salaam unachonga. Kwa nini uhangaike kula gharama ya kutafuta msichana wakati unaweza ukachukua hapo kanisani ukamchonga? Unamchonga we. Kwa hiyo unakuta inategemea ulikuwa mbali kiasi gani na size. Kwa sababu unaweza ukajikuta una miaka 5 bado unachongwa miaka 5, 10. Kwa sababu crisis nyingi sana ambazo zinatokea kwenye ndoa, wale ambao kwenye ndoa, ni kwa sababu mtu anakuja kugundua they don't speak the same language. Unajua hawafikiri kwa kufanana. Kwa sababu unajua kinachotuunganisha ni vision. Ukiwa na vision moja, you'll speak the same language. Kwa sababu huwezi ukakutana na daktari akaongea lugha ya mchungaji. No. Hawezi kuelewana, lazima apelekwe mchungaji akasomee udaktari. Kuna language ya vision. The moment mnashindwa kuelewana, inamaanisha mna vision tofauti. Sasa mnajaribu kulazimishana. Sasa kila mmoja anajaribu kuimpose ya kwake. Sasa anapojaribu kuimpose ya kwake zina crash. Sasa inategemea nani ambaye ana strong character, nani ambaye anasema okay, sitaki shari bwana, mimi sitaki ugomvi bwana. Anachukua vision yake anaweka mfukoni. Sasa ngoja tuende nayo kwako. Anasubiri mpaka kifo kitutenganishe. Kifo kikitokea anafyatua ya kwake. Inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo ambayo unaweza ukakuta inapofika kwenye, kwa mfano, kwenye huduma ndio rahisi zaidi kuiona. Kwenye huduma ni rahisi zaidi kwa sababu you don't support each other. Simple. Sio kwa sababu hataki, hakiko ndani. Na mfanani kabisa. Au unakuta huyu anapenda business, huyu yuko upande mwingine kabisa. Then mnabaki kushangaa sasa inakuwa kwaje? No, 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 no. Mmechomwana tu somewhere. Kwa sababu Mungu atakupa wa kufanana to complement each other. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana Yusufu alipotaka kumkimbia Mariamu wakati ni mjamzito, Mungu akasema no, huwezi ukampenda msichana usipende nilichombebesha. Tunaenda sawa sawa.
Kwa sababu Mungu anakupa msichana ana mimba, na hiyo mimba ni ya vision yake. Wewe unataka msichana, hutaki vision ya Mungu ndani yake. Tunaenda sawa. Kama unamtaka kijana na Mungu amembebesha kitu, huwezi kumseparate. Lazima ukubali kubeba na hicho alicho nacho. Otherwise kaa mbali. Kwako itakuwa ni burden. Kwa sababu Yesu angeweza kuwa burden kwa Yusufu. Kwa sababu Mungu hakuwa na mpango wa kumpa Yusufu Mariamu ambaye hana mtoto ndani. Na Mungu akikupa kijana, anaweza akakupa kijana ambaye amembebesha maono mazito yako ndani. Na wewe unasema no, mimi nataka kijana lakini sitaki hivi. Nataka kijana lakini sitaki hivi. No. Kama unajichagulia wewe it's okay. Lakini kama Mungu anakupa, hicho ni kitu kingine. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata unapoingia kwenye kuoa au kuolewa, hizo scripture zikusaidie ku narrow down. Kwa sababu wale watu ambao hawaendani na vision na passion ulio nayo, waweke pembeni. Kwa sababu utastruggle kujistreamline pamoja nao kwenye maisha yao ili angalau tu kumfurahisha kwa sababu mmeoana. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni sawa sawa na msichana ambaye Mungu kamwandaa kukaa na mchungaji, anataka kuolewa na mwinjilisti. Anapata shida tu. Kwa sababu mwinjilisti hakai nyumbani. Mchungaji hapendi kusafiri. Na mchungaji anapenda wageni. Mke wa mwinjilisti hana anointing ya kuhudumia wageni. Mume wake yuko safari muda mwingi. Mke wa mchungaji lazima ajue namna ya kuhudumia wageni 24/7. Sasa wewe umefurahia tu, mimi nataka mtumishi. No, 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 no. Duka la watumishi linao wengi. Kuna wengine wachungaji, wengine wainjilisti. Cheki yule wa kwako ili ufiti pale. Sasa wewe unasema kwa sababu tu ni mtumishi nataka kuingia hapo. Kumbe ndani yako Mungu amekuwekea kubeba huduma ya kichungaji. Wewe unaingia kwa mwinjilisti. Fight itakayoanza, kwa nini ukae nyumbani? Unasafiri mno. Unasafiri mno bwana. Punguza kusafiri. Kwa nini? You cannot handle it. Unakuwa wewe ndio wa kwanza kuwa kikwazo kwa hiyo ministry. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza kwa nini wadada wengi sana wakiolewa huduma zao zinakufa? Kwa sababu wameingia kwa wanaume ambao sio wao. Wanabakiza tu huduma ya kuombea chakula, hata na yenyewe wananyang'anywa. Hata ya kuombea chakula wananyang'anywa kabisa. Baba anaombea chakula na kwenda kulala naomba mwenyewe. By the time unamaliza miaka miwili kwenye ndoa, umesahau hata namna ya kuombea chakula. Serious kabisa. Wadada wengi sana ambao walikuwa na huduma nzuri, cheki wakishaolewa zinakufa. What is happening? Mungu hawezi kukutanisha na mwanaume akaua huduma yako. Akiua huduma yako, ujue hujampata Yusufu wako. Kwa sababu Yusufu wako anatakiwa kulea ulicho nacho. Haruhusi kukiua, haruhusi kukikataa. Ni either unamchukua Mariamu na Yesu au unamwacha. Uweze kusema ngoja nichukue Mariamu alafu nitasubiri tu Yesu akizaliwa nitawa separate. Hamna kitu cha namna hiyo. Lakini wengi sana wamesubiri Mariamu amezaa mtoto wakamuua kama Herod, ili wabaki tu na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni eneo ambalo unahitaji kucheck kila wakati. Lakini pia eneo lingine ambalo Mungu anakupa kufanana ni kucheck strength ulizo nazo. Tunaenda sawa? Kama katika maisha yako unaona una excel vizuri maeneo fulani kwenye kifamilia, kwa mfano, kama ni mtunzaji mzuri sana wa pesa, mara nyingi hutapata mwenzako ambao ni mtunzaji mzuri wa fedha. Umenisikia ninachosema? Ni makosa wewe ni mtunzaji mzuri wa pesa ukafikiri utapata mwenzako ambaye ni mtunzaji mzuri wa pesa. No, kibiblia haiendi hivyo. Tunaenda sawa? Kibiblia inaenda hivi: kwa sababu ya udhaifu nilio nao, atanipa partner ambaye ni stronger kwenye hilo eneo, ili tutakapotembea wawili watu wasione weakness nilio nayo. Ndio maana weakness ya kwenye ndoa wanao expose ni watu walioko ndani ya ndoa, kwa sababu Mungu haruhusu weakness za kwenye ndoa zitoke nje, kwa sababu wanatakiwa kuzicover. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa it is wrong wewe unapoanza kutafuta mtu wa kuolewa naye au kuoa, unatafuta anayefanana na wewe kwenye strength ulizo nazo, you will fight. Kwa sababu kila mmoja anataka kuonekana kule juu. Lakini pia watu wengi sana wanafikiri kwamba weakness ni mbaya kiasi ambacho unatafuta aliye perfect. Hayupo. Mimi sijui kama unafahamu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa perfect. La sivyo hakuna nafasi ya Mungu. Tunaenda sawa? Mungu ndiye anayemfanya mtu kuwa perfect. Biblia inasema katika yeye tulipokea utimilifu. Ile perfection tunayoipata tunaipata katika Kristo. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanadamu alipomkataa Yesu, kukatokea kitu kinaitwa weakness au udhaifu. Tunaenda sawa sawa? Biblia inasema pale msalabani Yesu alichukua udhaifu wetu. Sasa anapokuletea mtu, anajua kabisa ni kwa ajili ya kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho unahitaji kucheki na si kitu chepesi sana. Sikwambii ni kitu chepesi. Na ndio maana weakness za namna hiyo mara nyingi kabla mtu hajaoa au kuolewa haoni. Roho Mtakatifu anaachilia mpaka umefika ndani ndio unaanza kugundua. Kwa sababu wengi wangegundua wangekata. Kwa sababu wengi wanataka mteremko tu. Hawataki kuwa msaada kwenye ndoa. Wanataka tu vitu viende tu, viende tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza hilo nimekuonyesha hiyo kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu iko kwenye scripture, na si vijana wengi sana huwa wanaingia kwenye scripture ku narrow down area yao ya kusearch. Kwamba kama Mungu anakuletea mtu kwa ajili ya kuolewa naye au kumwoa kama ni kijana, Mungu hatachukua tu at random tu. Kuna maeneo ambayo unajua kabisa just forget it, Mungu hatakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, Mungu atakupa mzigo wa kuomba. Mzigo wa kuomba. Mtu yote ambaye anataka kuoa au kuolewa alafu amepoteza burden ya kuomba, anakoelekea sio kuzuri. Luka sura ya 6. Luka sura ya 6. Ule mstari wa 12 na wa 13. Inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni Yesu mwana wa Mungu. Biblia inasema alikesha usiku kucha kuomba. Why? Angalia mstari wa 13. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Sasa mtu anaweza kusema, na vijana 5 wamenifuata, na vijana 6 wamenifuata, sasa sijajua ni yupi. Nenda kwenye maombi. Au unakuta ni kijana anamuona msichana huyu, anarusha maneno, anamweka pending. Anamuona msichana mwingine, anamrushia maneno, anamweka pending. Akipata kama 4 5 wa kufanya sampling, anaanza kuwa parade kwa wenzake. Ase, unajua bwana, na wasichana kama watatu hivi, sijajua yupi, hebu nisaidie wewe, unajua inawezekana Mungu anakusikia zaidi kuliko mimi, lakini nao watatu wanne, unafikiri yupi anafaa? Wanaanza kuwa debate we, wana debate, wana debate we. Anaishia hapati hata mmoja, anaenda kwa mwingine tena. Hawa waliobaki hakuna aliyewakataa wala hajasema sasa unajua ile tulikuwa tunazungumza ndio imeisha. Amemweka kwenye pause, yeah? Hajui kama ni stop au ita continue. It's very serious. Tuna simu kama 5 za ministry, na karibu kila simu ina message 3,000 4,000 at a given day. Na message 5, 2, 3 ni za wasichana juu ya kuolewa kwao na matatizo wanaokutana nayo. Kwa hiyo it is a real crisis. Ni ile tu kwa sababu vijana hawasemi, na wenyewe lazima na wao wako kwenye crisis tu. Hawasemi, lazima na wao wako kwenye crisis. Sema tu wasichana wana uwepesi wa kusema nimepata shida na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini wengi wanasumbuliwa na vijana, na wasichana wengi sana hawajajua the best way ya kumapproach msichana ni kusema Mungu amenifunulia ya kwamba natakiwa nikuoe. Usijibu haraka msichana, nenda kaombe. Unakuwa spiritual kuliko Yesu mwenyewe. Akishasema namna hiyo, msichana ameshapata agenda ya maombi. Yeah, it's very serious. Wasichana wengi sana hawajajua, labda Mungu atatupa kuongea siku nyingine. Hawajajua kwa nini anaweza kamaliza miaka 10 hakuna kijana amemwambia I love you. Kabisa. Inaweza kupita miaka 10 hajapata hata kijana hata mmoja. Kwa hiyo akipata mmoja, I'm telling you, anamshikilia kweli kweli. Kwanza anarudi anapiga magoti, Mungu ninashukuru, angalau nimepata mmoja amenisemesha. Sina uhakika kama ni yeye, lakini angalau kuvaa kwangu hakukuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Take time to pray. Biblia inasema Yesu alikesha usiku kucha. Sijajua ya kwako mpaka ufike mahali pa kusema this is mine. Itakuchukua muda gani? Yesu ilimgharimu usiku kucha. Wewe inaweza kugharimu siku 3, mwingine siku 5, mwingine mwaka. Lakini Element ya kuomba ili Mungu aseme huyu ndio mwenyewe. It's so crucial. Sasa wengine wanawaachia watu wengine kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapoanza kuingia kuomba, kuna vitu ambavyo Mungu ataanza kukuonyesha vichache vichache. Nitasema tu vichache ili tumalize, maana tunaweza tukakesha hapa, ni somo refu kidogo. Lakini ni kitu cha muhimu sana uanze kunotice unapoanza kuomba juu ya kuoa au kuolewa. Mungu kabla hajakuletea mtu, kuna vitu atataka kuclear kwanza kwenye system yako. Tunaenda sawa? Okay. Ngoja nikupe mfano. Mithali sura 6 mstari wa 26. Mithali 6:26. Mithali 6:26 nasema, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Sasa kibiblia, kahaba ni mtu yote ambaye anafanya masuala ya tendo la ndoa nje ya ndoa, weza ni mmoja au 10. Maana yake ni tendo la ndoa nje ya ndoa linaenda kunasa nafsi ya mtu. Tunaenda sawa? Sisi tu kwamba linakuvuruga safari yako kwenda mbinguni, lakini linanasa nafsi. Sasa nafsi ikinaswa, ndani ya nafsi kuna maamuzi, ndani ya nafsi kuna hisia, ndani ya nafsi kuna nia, ndani ya nafsi kuna dhamira, ndani ya nafsi kuna akili. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili. Haikusema hana ubongo, inasema hana akili, hana akili. Ya, kabisa. Unaweza ukawa na doctorate, ukizini akili huna. Kabisa, huna akili. Ubongo unao. Kabisa. Na Biblia inasema anayekwenda na makahaba anatapanya mali. Because there is no way ukawa unafanya uasherati na ukafikiri utasave. Hakuna. Hamna hicho kitu, hakipo. Ile power ya kumaintain pesa yako ina disappear. Biblia inasema nafsi inaponasa. Unajua maana ya kunasa? Roho yako leo ni tarehe ngapi? 23 Mei. Okay, ulifanya uasherati lini? Okay, hukufanya. Okay. Okay, hukufanya. Tuende kwa mfano. Eh? Kama ulifanya tarehe 21 Mei mwaka 2007, nafsi yako ilinasa hapo. So something stopped there. Huwezi ukaamua inavyotakiwa. Ndio maana msichana au kijana usijaribu kuanza kufikiri juu ya huyo kijana anafaa kunioa au kutokunioa baada ya kuingia naye kwenye uzinifu. It won't work, kwa sababu nafsi yako tayari imeshakuwa disturbed, imebanwa. Huwezi ukawa na decision ambayo ni proper. Huwezi kumsikia Roho Mtakatifu wakati nafsi yako imekuwa messed up, kwa sababu nafsi yako inabanwa ukiingia kwenye masuala ya uasherati. Hisia zako zinabanwa. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu unampenda. Ukishazungumza namna hiyo, unazungumza kutoka kwenye engo ambayo Roho Mtakatifu hayuko. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo the moment unamwambia Mungu, ninaomba unisaidie, nataka kijana wa kunioa au msichana wa kuoa, kama kuna problem hii, Uwe na uhakika Mungu ataanza kudeal nayo. Sasa atadeal nayo kwenye level mbili. Ya kwanza, kama hujawahi kuitubia hiyo dhambi, uitubie hiyo dhambi. Cha pili ni kufanya cleaning kwenye system ya nafsi yako, ili sasa atakapoanza kukuletea mtu, anakuletea mtu ambaye sasa huku ndani ni rahisi sana kufanya maamuzi. Okay, ngoja nizungumze vitu vigumu kidogo vitakusaidia. Kwa msichana, kijana yoyote ambaye akiingia kwenye maisha yako akavunja bikira yako, anatosha kukudisturb kufikiri kwako. Atakuvurugu, itakuchukua muda mrefu sana kumtoa kichwani. Itakuchukua muda mrefu sana. Why? Kwa sababu damu inamwagika. Na damu inapomwagika ni kama vile kutengeneza agano. Kwa hiyo ni kitu fulani kinachofanyika hapo, na watu wengi sana hawajajua kwamba kinakuletea matatizo fulani ya kwako baadaye utakapoanza kuanza kufikiri na kwa ajili ya kuomba Mungu aweze kukusaidia upate wa kwako. Somehow kuna watu watakuwa wana jump in kwenye mawazo ya kwako kukudisturb. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama hii system haijawa cleared, the moment unaanza kuomba huna watu wengine, unaona hao ndio wanakuja. Ndio maana msichana akishazalishwa, prayer yake ya kwanza, Mungu nipe huyu aliyenizalisha kuwa mume wangu. That is the first prayer. Mungu naomba unisaidie asiniache, asinikatae. Okay, ndiye aliyekupangia au ilikuwa ni forgery? Kwani ile kwamba amekuzalisha ndio kwamba lazima muoane? Lakini singetaka watoto wawe na baba tofauti tofauti. Okay, there is a cost to any mistake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ucheki hiyo, kwa sababu Roho Mtakatifu ataanza kudeal na wewe na hicho kitu. Na si watu wengi sana wangetaka kupita kwenye hiyo cleaning. Wengi wangetaka shortcut tu, mara moja Mungu amletee tu kijana waingie kwenye ndoa. Lakini Mungu atakusaidia. Why? Kwa sababu atakapoanza kusema na wewe kukuletea mtu, kwa mfano, okay, utajuaje ya kwamba huyu ndio mwenyewe na huyu sio mwenyewe? How do you know? Roho Mtakatifu atakuongoza. Principles za Roho Mtakatifu kukuongoza kwenye Biblia ziko ngapi? Ziko nyingi sana. Ya kwanza, Biblia inasema amani ya Kristo iamue. Tunaenda sasa. Sasa kama amani ya Kristo iamue, Biblia inasema kwanza lazima usijisumbue kwa neno lote, kwa kila neno katika kusali na kuomba, haja zenu zipate kujulikana na Mungu. Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote itahifadhi nia, maana ita protect nafsi yako. Tunaenda sasa. Okay. Sasa mara nyingi utakuta Roho Mtakatifu sasa anajaribu kukuonyesha kwamba this is not the right person. Kitu kimoja wapo atakachofanya ndani yako ni kukukosesha amani. Lakini sasa kwa sababu nafsi yako imeshavurugwa, huwezi kutofautisha amani ya Kristo na amani ya ulimwengu. Yesu alisema amani nao waachie ni tofauti na ya ulimwengu. Zote zinaitwa peace, lakini ya kwangu iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Na si hilo tu, anasema pale watakapomgeukia Bwana utaji utaondolewa juu yao. Ngoja nikuonyeshe scripture. Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 Kuanzia ule mstari wa 16 mpaka 18. Anasema hivi: lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Watakapomgeukia Bwana. Ukiamua kutafuta mtu wa kukuoa au kuolewa naye nje ya Bwana, utaji unakaa juu yako. Utaji maana yake cover, ni kama blackness fulani hivi. Kwenye Kiswahili chetu wanaita bumbwazi la moyo. Ni cover inayokuja kwenye moyo wako inayokufanya unashindwa kufanya decision. Ni cover ambayo inaficha kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. You don't see it. Biblia inasema hivi, utakapoamua kumgeukia Yesu sasa, Yesu nisaidie katika hili, ile cover inaondoka. Sasa njia mojawapo atakayokuonyesha kwamba huyu ni wa kwake, palipo na Roho wa Bwana pana freedom. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unatafuta kuwa karibu na huyo kijana, ndani yako hutakuwa unasikia uhuru. Tunaenda sawa sawa? Sasa unapoona uhuru unapotea ndani yako, usije ukamess up na hicho kitu, ukajaribu kupush, ukasema labda ni mimi tu, unajua sijamzoea, labda baada ya siku mbili tatu tukipiga videti kama vitatu vinne hivi tutazoeana zoeana kidogo. Kwenye ndoa, kabla au baada, hakuna kuzoeana. Tafuta kwenye scripture, hakuna kitu kinaitwa kuzoeana, hakipo. Kwa sababu mkizoeana hamtaheshimiana. Kasome kwenye scripture, hakuna mahali popote kwenye Biblia inasema kwenye ndoa zoeaneni, haipo. Ukimzoea mtu utashindwa kumheshimu. Kwa hiyo usijaribu kumzoea girlfriend wako au boyfriend wako ukifikiri nitamfahamu sawa sawa. Hamna hicho kitu, it's not scripture. Kwa usijaribu kumzoea. Nenda kwa Mungu peke yake, ndio anajua inside story yake. Sasa yeye atakupa signal. Unapoanza kukosa ile freedom, kaa mbali, nenda kwenye maombi. Inawezekana sio kwamba Mungu anakuambia sio yeye, lakini anakuambia pull back first. Ngoja kwanza hii Mack truck ipite, isije ka cause accident. Au ngoja kwanza ni clear kwanza na relationship na mtu haijakaa sawa, yule sio wa kwake, ngoja nimvuruge kule kwanza. Sasa kaa pembeni. Ukiingia wewe kwenye equation utaonekana ndio umewavuruga wale. Afadhali kaa hapa pembeni kwanza. Sasa wewe unaweza ukapush mapema ukaingia kwenye vita ambayo sio kwako, wakati Mungu anakuambia subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza akazungumza nawe kwa kuweka au huzuni au furaha ndani yako. Biblia inasema huzuni ya Mungu inaleta toba liletalo wokovu. Ukishaona Roho Mtakatifu kakuletea huzuni ndani yako, maana yake repent. Repent maana yake change your course. Ukishaona huzuni, maana yake Roho Mtakatifu anakuambia this is not your man. Kama umesikia huzuni kijana kwa msichana, Mungu anakuambia si wa kwako. Problem tulionayo, Mungu alimwambia Samuel, nyinyi mnaangalia nje. Hiyo ndio shida mlionayo. Mnaangalia nje, mimi naangalia ndani. Okay, tufanye kazi wote wawili basi. Wewe endelea kuangalia nje, wacha mimi nikusaidie kuangalia ndani. Alafu tu compare notes. Bwana Yesu asifiwe. Priority ya kwanza ya Mungu ni ndani, sio nje. Ya nje ni ya kwetu, lakini ya Mungu kwanza anaangalia ndani, alafu ndipo anatengeneza nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka mweupe, Mungu anatengeneza kwa ndani mtu anayefanana, lakini nje mweusi. Huku Anafanana. Ya, kabisa. Unataka mhubiri, mwinjilisti, lakini unataka mweupe. Kwa hiyo atatafuta mwinjilisti, ataweka spirit ya uinjilisti ndani, nje anamwekea cover nyeupe. Mwingine anasema no, mweupe hapana, mimi nataka mweusi. Sasa that's no problem. Anatafuta mwinjilisti, anatafuta cover nyeusi, anaweka. Sasa mwingine anasema no, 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 mimi ni mrefu sana. Vijana wote wanaokuja wafupi wafupi tu, wote wananifika humo wafupi wafupi. Hivi Mungu huna sampuli kama ya kwangu? Yaani uliniumba kabisa mwenyewe, hakuna wa kufanana kabisa. Baada ya muda unakuta mtu anakuja anatembea. Sasa hii size kama ya kwangu hii. Unamuuliza Mungu, vipi huko ndani umedeposit ni yeye? Bwana Yesu asifiwe. So unakuta saa nyingine unakuta dada mfupi ana baba mrefu hivi. Sasa sikwambii ni vibaya, lakini saa nyingine ngumu kidogo. Haleluya. Ni ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana unapoingia kuomba. Ndio maana watu wengi sana watu hawajaelewa kwa nini ukishaokoka ni vigumu sana kuoa au kuolewa kuliko kabla. Kwa sababu the moment unaokoka kabla, screening ya Mungu kukupatia mtu iko intense sana, tusio kidogo. Na kwa wale ambao watakuwa wamekaa kwenye huduma na kufuatilia wataelewa kwa nini intensity yake ni kubwa. Kwa sababu ndoa is the first institution Mungu aliyoiweka duniani kumanage dunia affairs za kwake. It's not the church. The church is plan B. Plan A ni ndoa. Kwa hiyo watu wanapokuja kwa Yesu, maana yake wana restore ile purpose ya marriage originally. Na inaporudi hapo inamaanisha screening ya Mungu inakuwa kali, ili kuwasaidia sasa hawa ambao wameamua kuja kwa Yesu kabla hawajachafuka, kujitengenezea mbegu bora ambayo itatengeneza generation ambayo haina vitu vilivyowaingia huko kwenye maisha yao, ambayo inamchukua Mungu kuclean muda mrefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini ukiingia kwenye maombi ya namna hiyo pia Mungu atadili na kitu tunaita influence ya mila potofu. Influence ya mila potofu. Unasema unaongea kitu gani? Kimoja utakikuta kwa Laban. Mwanzo 29 mstari wa 26 na 27. Alimwambia Yakobo kitu gani? Akasema kwetu haiko mdogo aolewe kabla ya mkubwa. Haiko. Haiko. Kwa nimekupa huyo mkubwa, unamtaka huyo mdogo, henya tena. Fanya kazi tena. Okay, hiyo ni mila. Tunaenda sawa? Sasa kama kuna influence ya namna hiyo kwenye maisha ya kwako, unapoingia kwenye maombi Mungu atadili na hicho kitu. Kwa sababu kinaweza kikakuvuruga sana. Kila wakati unasema siwezi nikaolewa dadangu bado. Siwezi nikaoa kakaangu bado. Haiendi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka yule mtu wa kwenye Mathayo sura ya 23, 22.
Mathayo 22 mstari wa 23 mpaka 29. Biblia inasema hivi, alioa akafa, hajapata mtoto. Nani aliyepasiwa? Mdogo wake akafa. Kuna mambo ya kurithishana yapo, naye anaweza akakuvuruga kweli. Ndio hayo ambayo unaweza ukakuta dada mtu na mdogo mtu wamenyang'anyana kijana. Sasa wengi hawajajua influence inatoka wapi. Ukija kucheki utakuta kule kwenu aidha kuna watu familia moja walioana mahali pamoja au waliolewa mahali pamoja. Unakuta dada mtu na mdogo mtu wameenda kuolewa kwenye ukoo huo huo au kwa mwanaume huyo huyo mmoja. Huyu ni mke wa kwanza, mke wa pili. It happens kwenye mila za Kiafrika. Sasa hiyo spirit inaweza ikakufuatilia. Mkakuta nyinyi kijana amekuja, wote mkamtaka. Kampropose kwanza dada mtu, anakuja kuoa mdogo mtu. Usipodili na hiyo vitu vinaweza vikawavuruga kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine mzee Ibrahimu alichofanya ni kutafuta mshenga. Kanisaidie kumtafutia kijana. Okay, asante Yesu aliomba na kusema malaika atakutangulia. Lakini si kila wakati kutafutiwa utapata yule Mungu aliyekupangia. Okay, it is true, unajua kuna vijana wengine hawezi kuongea, si unajua? Serious kabisa. Kuna kijana mmoja alisema jamani mniombee, nataka kuoa lakini naogopa kuongea na msichana. It's true kabisa. Na kuna vijana wengi sana. Unajua mwingine analelewa vizuri sana kiasi ambacho hata sinema hajawahi kuona. Kwa hiyo kumwambia msichana nataka kukuoa, anaomba na kufunga siku 3 siku 4, maneno hayaji. Asante Yesu, siku hizi kuna text message. Anaweza akafanya mazoezi hapo kidogo kidogo, lakini ni ngumu. Ni serious kabisa. Kuna wengine inabidi wasaidiwe, na kuna mission ya Roho Mtakatifu kabisa ipo, kwamba Mungu anaweza akamtumia huyu akawa connect huyu na huyu, akagundua hawawezi kuongea peke yao, akawakaribisha kwenye dina nyumbani, wakaongea hapo kidogo, akajifanya ana slide, wapate nafasi ya kuongea. Akiona hawezi kuongea anaingiza topic kidogo kwamba bwana nyinyi mnafaa kabisa bwana. Yaani mtu akiwatazama hivyo utafikiri mume na mke. Alafu anaondoka kidogo kidogo. Au mwingine anapata ujasiri kabisa, bwana nimetumwa tunatafuta bwana, wewe unafaa kwa fulani. Kipo cha kimungu, lakini pia kipo cha kimila ambacho sio kizuri. Sasa utakapokuwa unaingia kwenye maombi, Mungu atakusaidia kudili na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia atadili na maneno. Biblia inasema maneno yanakufunga na yanafunga nafsi mpaka yametanguliwa. Kwa hiyo usije ukasema mimi nataka kuolewa na mzungu wakati Mungu amekupangia Mwafrika. Serious kweli. Usijaribu kuengage gear wakati hujaolewa. Weka neutral. Wacha Mungu aengage. Sasa akikupa mzungu, okay. Akikupa mchina, okay. Akikupa Mwafrika, okay. Lakini usijaribu kujifunga, kwa sababu wengi sana wanajifunga namna hiyo. Na kwa vijana Unless una uhakika Mungu amekusemesha, usijaribu kumfunga yule msichana na maneno. Kuna wasichana wengi sana wamefungwa hawajaolewa kwa sababu wamefungwa na mchumba wa kwanza, wamefungwa na mchumba wa pili, wamefungwa na mchumba wa tatu, wamefungwa na mchumba wa nne, na hakuna aliyemfungua. Kila mmoja anasema wewe ni wangu wa maisha, nimekufunga. Anakuacha hakufungui. Na wewe wala hujifungui. Anakuja mwingine, yani kabisa wewe ni wa kwangu kabisa wa maisha, sikubali kabisa. Mungu usimsogeze mtu mwingine kabisa hapa. Huyu ni wa kwangu, mzingire kwa wigo wa damu ya Yesu. Wavulana wapige upofu wasimuone. Kijana akitaka kumsemesha ulimi wake uwe mzito. Akitaka kumfuatilia hatua zake zitereze kama za Zaburi. Kesho anakutana na msichana mwingine kwenye kanisa huko alikoenda kwenye huduma. Anamsahau yule na maneno aliyosema. Anaanza kufunga mwingine. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa huyu aliyebaki anashangaa, mvulana anakuja, kasemewa maneno, mdomo wake uwe mzito kabisa, hapati tena mtu. This is very serious. Nyi wasichana lazima, kama ulikuwa na wavulana watatu wote amesema anataka kuoa, jikungute. Jikungute kweli. Haijalishi unaona ni wastaarabu kiasi gani. Kama hawakuambii, mimi nakwambia nimeona kuna watu wanasemaga namna hiyo. Anamfunga msichana jumla na maneno kabisa na hasogei. Biblia imeandika kabisa, umekamatwa kwa maneno ya kinywa. Kwa unaweza ukajifunga mwenyewe, unaweza ukafungwa na mtu mwingine. Unaweza ukafungwa na wazazi wako kabisa. So unafahamu zile mila za kule nyumbani. Wewe ni mtoto wa kwanza wa kike, huwezi kuolewa nje ya kabila la kwetu. Wakishasema namna hii, umeshafungwa. Kwa kama Mungu amekupangia kijana wa kabila lingine, you are done. Kwa sababu umesha kuwa tied up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikazungumza na wewe juu ya kitu mpaka ukachoka. Kwa sababu hayo maombi, ndio maana watu wengi sana hawapendi kuomba. Kwa sababu hayo maombi yanaweza yakademand urelocate, uhame mahali ulipo. Sasa kama kijana wako yuko Tanzania na hana mpango wa kuja huku, mtaoana kwenye internet? Au yuko Kenya, eh? Kumbe yuko Nakuru au yuko kule Maseno West. Nilienda kuhubiri Maseno West kule wakati fulani. Saa ingine Mungu unajua, labda nikueleze mfano wa kwetu wenyewe, eh? Mimi ni Mnyakyusa, eh? Mnyakyusa wa Mbeya kule Tukuyu, eh? Mke wangu ni wa Shinyanga. Tumekutana Dodoma. Nilikuwa nasoma University ya Dar es Salaam, Faculty of Agriculture ilipokuwa wakati ule inaitwa Faculty of Agriculture, siku hizi inaitwa Chuo cha Sokoine. Programu yetu wakaihamisha wakaipeleka Dodoma. Hakuna majengo mahali popote pale. Mahali tumepelekwa kukaa, nikakutana na mke wangu hapo. Okay. Ningekaa Morogoro. Hallelujah. Siku nyingine namwambia Mungu, nakushukuru sana kwa sababu uliwapiga upofu wa baba wote, wakawa wanampita tu, wanampita tu.
Wanampita tu. Nilipotokea, nikachukua. Serious, unajua vitu vingine lazima ushukuru kwa Mungu. Fikiria ni wavulana wangapi waliomuona mke wako kabla wangemchukua. Ingekuwa loss kubwa sana. Kabisa, lazima ujifunze kushukuru kabisa. Kama ni msichana, fikiria ni wasichana wangapi wangeweza kumng'ang'ania huyo baba na hiyo suruali wakashikilia hapo, lakini somehow ziliteleza. Ikafika kwako ikakamata. Huu unahitaji kumshukuru Mungu na kutoa sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako mengi huko ndani, lakini angalau inakupa picha kidogo juu ya umuhimu wa kurudi kwa Mungu, kukaa kwenye maombi kwa upya. Kwa sababu inawezekana umeomba muda mrefu, umechoka. Don't give up. Kabisa. Don't give up. Najua inachosha kuombea ajenda moja hiyo hiyo miaka yote, miaka yote. Lakini thamani ulio nayo mbele za Mungu ni kubwa sana. Huwezi kujua Mungu anakuandalia kitu gani anapo, tukizungumza kwa lugha ya kwetu tuseme ana delay. Huwezi kujua anakuandalia kitu gani. Inawezekana Mungu anakupangia kitu kingine kizuri kikubwa. Lakini sasa kwa sababu najua ile peer pressure na pressure ya miaka na unaona kwamba bwana no, nimechelewa. It is true. Vitu vingine ungetamani vifanyike jana. Lakini kwa wachache ambao tuko kwenye huduma tunaelewa kwamba kuna watu ambao wako kwenye ndoa wanaojilaumu kwa nini waliingia. Wengine wanajilaumu kwa nini walifanya maamuzi ya haraka. Lakini sasa wameshaamua, wako huko ndani. Na gundi ngumu zaidi ni kwamba wameokoka. Ukishaokoka hiyo ni gundi ngumu zaidi. Kwa sababu huwezi kumess up tu na ndoa kirahisi. Afadhali kukute kama huna Yesu. Kwa sababu kama huna Yesu unaweza ukacheza mpira unavyotaka. Lakini ukiwa na Yesu kuna boundaries ambazo huwezi kucross tu na bado ukaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeshaingia kwenye ndoa pia na kuna vitu ambavyo bado vinakufuatilia, don't give up kwenye kuomba. Kwa sababu Mungu anapokupa nafasi ya kuingia kwenye ndoa, na inawezekana umeingia kama nilivyokuwa nazungumza hapo, umeingia mahali kuna vita ya kurithi, lazima ujifunze kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa wale wa baba ambao wako kwenye ndoa, lazima ujifunze kuomba kwa ajili ya mke wako kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa sababu Biblia imesha declare vita juu yake na adui pamoja na uzao wake. Kwa sasa ukiacha hilo eneo kuliombea, hiyo vita itakusumbua na wewe tu. Kwa hiyo inamaanisha lazima umkave kwenye maombi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia la mwisho nakukumbusha tu, ili kama ukuweka notes zako vizuri, najaribu kukukumbusha vile vitu vya muhimu. Make sure una anointing. Kama uko kwenye ndoa, make sure una anointing. Kama ni mume, make sure una anointing ya kuwa mume. Kama huna, nenda kwenye maombi. Mwambie Mungu, hiyo anointing naitaka. Kama ni mwanamke, omba anointing ya kuwa mke. It is there for you. Usiiache. Hawezi kupewa msichana, ni ya kwako. Atapewa yule aliyeingia kwenye ndoa halali, anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa ni msaada mkubwa sana. Na wale ambao mna mpango wa kuingia kwenye ndoa, ng'ang'ana na Mungu siku hiyo mnapokuwa na siku yenu ya harusi. Mungu awaanoint kwa ajili ya hilo jambo. Kwa sababu usifurahie tu kwamba jambo limefanyika na mmekuwa declared mume na mke. No, no, no.
Furahia kwa sababu ile anointing inayokuja juu yenu ambayo inaweza ikawasaidia katika maisha ya kwenu kuchukua step baada step, kukutana na matatizo na kujua namna ya kuyasolve. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Salama, salama, rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, rohoni ni salama, ni salama rohoni mwangu. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Nataka kuomba kwa ajili ya vijana ambao wako hapa, au unataka kuoa kama ni kijana wa kiume au ni msichana unataka kuolewa. Weza umepata au hujapata. Sogea hapa tuombe kwa Mungu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako wa Bwana. Na wewe ulioko kule nyuma, naona kuna kitu Mungu ananisemesha. Kama una wadogo zako au ndugu zako au watoto unataka kutaja majina yao mbele za Bwana juu ya jambo hili, ni jambo muhimu sana na si jambo jepesi. Tunachotafuta ni mkono wa Mungu unavigate maisha yao na kuwasaidia katika maamuzi yao. Mungu aliye hai, watumishi wako hawa na watoto wako hawa Bwana, na wale ambao majina yao tunayataja mbele zako katika jina la Yesu. E Mungu, tunatamani wanapofanya maamuzi kwa msichana kutaka kuolewa au kwa kijana kutaka kuoa, yawe ni maamuzi ambayo e Bwana yametoka mikononi mwako, yametoka katika moyo wako na katika mapenzi yako e Bwana. Kwa hao walioko hapa na wale ambao tunawataja majina mbele zako ambao hawako mahali hapa e Bwana, tunasimama mbele zako kwa niaba yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ninakabidhi roho, nafsi na miili yao na maamuzi yao na hisia zao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Uwasaidie katika mipango iliyoko mbele yao, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao bado hujawakutanisha na wenzi wao, Bwana wakutanishe na wenzi wao katika jina la Yesu Kristo, ndani yao ukiwapo utulivu na maamuzi yale ambayo yanatoka kwako. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako, e Bwana. Kile cha shetani kisifanikiwe juu yao, kwa damu ya Yesu Kristo tunakifuta, tunakivunja sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maneno waliosemewa ya kuwafunga nje ya mipango yako tunayabomoa sasa na kuyatangua sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunawaweka huru wasimame katika makusudi yako na mipango yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaomba toba kwako, e Bwana, na pamoja nao katika mtu yeyote ambaye alianguka kwenye masuala ya uasherati, Mungu tunaomba toba katika damu ya Yesu Kristo. Tunaomba nafsi yake iliko nasa tunainasua sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu, na kumuondolea giza na utaji ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya nguvu zako na uaminifu wako na neema yako iliyo kuu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninaomba waongoze Bwana na kuwasaidia, cha shetani kisikae njiani, uwaondolee e Bwana, wapangulie, wakutanishe na wenzi wao sawasawa na makusudi yako, na mipango yao Bwana isipanguliwe na shetani njiani, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. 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 Ninaomba turudi wale walioko kwenye ndoa. Nataka niombe kwa ajili yako juu ya upako. Kama unaona uhitaji pia hayo maombi, sikulazimishe sana wala usijisikie vibaya. Nyanyua mikono yako juu. Hallelujah. Jesus. Thank you, Father. Karobo shakorobosiki. Randarabakor sikiria makumanda. Marobokori sikiria mando wakasiki. Makorobo sikiria ma mandorobo ndarabakipiria bakosi. Ikikandoroboko shikarabasa tarabando. Makoriamba ndarabakorobosi. Mikiri panandoroboko rikabasa ramo mamandarabasi miku rikabasokorobosha randarabasikiria mako mandarabasikiria mako ri roboko riko sikarandarabakuria bakasira ramandora bakashiria makosi mano mandiria bakuri sikiria ndakorobokoshira rabakorobokosira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, ninaomba nguvu zako na upako wako uliokusudia kwa ajili ya marriage institution. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu shuke juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa ajili ya wanaume, e Bwana, upako wako wa kuwa mume katika jina la Yesu ushuke juu yake. Kama ulikuwa haupo, e Bwana, uongezeke juu yake. Kama ulikuwa ni kidogo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ili akae kwenye nafasi yake vizuri na aweze kubeba hizo responsibility, e Bwana, inavyopasa katika wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa ajili yao wadada, e Bwana, waliolewa, Upako wako Bwana wa kuwa mke uwe juu yake kama ulikuwa haupo, katika jina la Yesu. E Mungu, upate kuongezeka mahali ulipokuwa umepungua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Upate kumsaidia e Bwana kae kwenye nafasi yake kama mke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na aweze kubeba responsibility zake e Bwana jinsi mpasavyo katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako na nguvu zako na upako wako Bwana unaokaa juu ya watoto wako na kuwasaidia katika kile ulichowakusudia, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah.